Mabanda yote, lakini ambayo nimetembelea ni yale mabanda ambayo Watanzania wanatumia uwezo wao, akili zao, maarifa yao kutengeneza mambo mbalimbali, na nimeona maendeleo makubwa sana, makubwa sana. Tanzania tuna mambo mengi ambayo kama tutayashughulikia kikwelikweli na kuhakikisha yanazalishwa kwa viwango, tunaweza tukawa na biashara za kusafirisha nyingi mno. Kwa hiyo jitihada kubwa. Mimi nimesharanda kwenye eneo hili kwa miaka mingi nyuma. Nilikuwa nashiriki na EOTF, wakati ule nilikuwa naona viwango vya bidhaa zilivyo, na sasa hivi ni tofauti. Kuna maendeleo makubwa mno. Kwa hiyo kwa ujumla Tanzania tuna mambo mengi ya kujivunia na ya kuyaonesha, na ukiyashughulikia ipasavyo yanaweza kachangia uzuri kwenye uchumi wetu. Lakini pia nimetembelea mabanda ya kina mama wafanyabiashara wanawake kama ulivyosema, na kwenyewe pia kuna maendeleo makubwa. Tulivyoanza sio vile walivyo sasa hivi. Lakini la kufurahisha ni kwamba kupitia taasisi ya wafanyabiashara Tanzania, ile tawi la wanawake, wamejitahidi sana wakisaidiana na TanTrade kutengeneza majukwaa ya wafanyabiashara, majukwaa ambayo na wameanza na wakina mama ambao wanafanya biashara maeneo ya mipakani ili kuwarahisishia ule mfumo wa kupita na biashara kwenda nchi jirani. Kwa hiyo wakina mama wengi ambao wako mipakani wanafurahia hilo. Sasa hivi wanaweza kuvuka bila usumbufu, bila unyanyaswaji, na wanaenda nchi jirani wanauza na wanarudi, na wanachukua kule bidhaa wanakuja nazo Tanzania. Kwa hiyo maendeleo tunakwenda kidogo kidogo. Lakini ukiacha wanawake wa mipakani, kuna majukwaa ya wanawake wengine.